Kwingineko mtazamaji, ni kwa kinara wa mrengo wa Azimio la Umoja-One Kenya Raila Odinga amepuzilia mbali madai ya kusambaratika kwa mrengo huo wa vyama tanzu. Raila aliyezindua miradi ya maji na kuandaa mikutano ya chama cha ODM mashinani katika kaunti ya Lamu pia amemkashifu jaji mkuu Martha Koome kwa kukutana na Rais William Ruto kuhusu madai ya ufisadi katika idara ya mahakama, akisema huenda hatua hiyo ikahujumu uhuru wa idara ya mahakama. Giverson Maina anatupasha zaidi.
Kinara wa upinzani Raila Odinga amekanusha madai kwamba muungano wa Azimio la Umoja-One Kenya huenda ukasambaratika kutokana na masuala mbalimbali likiwemo swala kuhusu ripoti ya kamati ya mazungumzo ya kitaifa na kutaja tetesi hizo kuwa zisizo na msingi.
I want to dispel any rumor that's being spread by irresponsible media that there is no danger in Azimio collapsing any soon.
Wakati wa mkutano wa chama cha ODM mashinani katika kaunti ya Lamu, Raila alizindua miradi ya maji huko Manda, akisema maoni ya wabunge wachache waasi wanaoegemea upande wa serikali ya Kenya Kwanza sio hali halisi kwenye muungano huo.
Azimio, there may be sometimes disagreements of opinion on one issue or the other, but that itself does not mean in any way disintegration. So I want to inform all our members, wherever they are across the country, Azimio iko imara. Azimio is remaining united, and Azimio will not break up anytime soon.
Upande wa upinzani unatarajiwa kuandaa mkutano wa vyama tanzu mnamo Alhamisi wiki hii kujadili ripoti ya kamati ya mazungumzo ya kitaifa miongoni mwa masuala mengine.
Hatuwezi kurukaruka kama wale walioingia ODM, sijui tu wanapatikana kule State House wakifanya nini. Sisi tuko ndani ya ODM, we are very loyal to you and we are going to make sure that 2027, na tunasema baba, usituambie sijui nani ama nani, sisi tunataka usimame hiyo kiti tuingie na we State House.
Wanaazimio, we are firm and of the belief that we are behind Raila Amolo Odinga. Hapa tuweke wazi.
Lakini sasa kinachotuvunja moyo ni kwamba wakati ambapo tumeingia kwenye bunge, kuna baadhi ya viongozi ambao mliwachagua wakaamua kwamba wao watawachana na masuala ya wananchi.
Kadhalika, Raila alimkashifu jaji mkuu Martha Koome kwa kukubali kukutana na Rais William Ruto kuhusiana na madai ya ufisadi katika idara ya mahakama. Kinara huyo wa upinzani badala yake alipendekeza kwamba mikutano kama hiyo ifanyike hadharani ili kuepusha kuhujumu idara ya mahakama.
Chief Justice, the head of judiciary, has gone for a meeting with the president in State House. State House is the head of the executive, is the seat of the executive. That's where the president resides. If there's going to be a dialogue over issues of governance, they should be held in a neutral ground.
Giverson Maina, Darubini.